Shwari. Vizuri.
Naambia ndugu yangu kama kawaida.
Kama kawaida. Mwana Isa Dede.
Ah, saa Dede chumvi ya mawe, mtu hatari. Oya, Dede mwana apendeza sasa hivi. Naambia ndugu yangu.
Bwana vipi? Mmepoteana leo.
Ah, saa huu ni mpira. Umesikia, huu ni mpira na mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kusare na kuna kushinda, si ndio? Tulijipa matumaini na timu yetu na tukajipa matumaini kuhusu hili kundi. Ila sisi tunaojua mpira tulifika mbali, tulisema kabisa kwamba timu nilichambua hii kwamba hii timu misimu miwili nyuma ukirudi ilishai kuanza hatua za awali mpaka inaingia nusu fainali ndio imeenda kufungwa hii timu. Watu wengi hawajui. Imeanza hatua za awali mpaka nusu fainali hajapoteza mechi yoyote ndio inaenda kufungwa misimu miwili nyuma. Hii timu sio kawaida. Ukiangalia hii timu wachezaji wake wote warefu. Yaani inawezekana hii timu kabla ya kusajili mchezaji, ukitoa ubora wa mchezaji pia wanapima futi za mchezaji urefu. Tumezidiwa uwanjani leo, tumecheza chini ya kiwango. Ukiangalia timu yetu imecheza chini ya kiwango. Kwenye ukweli tuongee ukweli kwamba timu imecheza chini ya kiwango. Hata huyu Mpanzu tuna mashaka naye. Uongozi wa Simba na uomba.
Mna mashaka naye kivipi Elie Mpanzu?
Dede nisikilize. Uongozi wa Simba na uomba ifuatilie, tuunde tume kumwangalia Mpanzu, sio kiwango chake cha kawaida.
Fanyaje?
Tuunde tume tumwangalie Mpanzu Gravity. Mimi ndio nimempa Mpanzu jina la Mpanzu Revolution of Football Tanzania. Jina lake mimi nalivua, sioni kiwango chake.
Unalifuta rasmi.
Nalifuta ili jina rasmi kwa sababu sioni.
Na iunde tume.
Yaani iundwe tume, Mpanzu achunguzwe kwa sababu toka mechi, toka usishwe kutakiwa na Yanga, kiwango chake kipo chini. Toka usishwe Mpanzu anatakiwa na Yanga, kiwango chake kipo chini. Tuna mashaka naye wana Simba. Anakosa magoli ya wazi Mpanzu. Umeelewa vizuri? Mpira anaocheza tuwalae uwanjani, haturudi kwa kocha. Sisi tunaambia tuna kocha, tuna meneja. Si ndio? Tuna meneja, wana Simba, viongozi wa Simba. Sisi hatumtaki meneja, tunamtaka kocha she.
Ndio.
Hatumtaki meneja, tunataka kocha. Haiwezekani kocha unapanga kikosi namba 9 wote watatu hapo benchi.
Ndio.
Tukiwa nyumbani, narudia.
Sema.
Tukiwa nyumbani, hapa ni nyumbani. Inatakiwa tushambulie. Tunaanzisha mastaka nje, tafsiri yake tuna defense. Je, tunakuja ku defense tukiwa nyumbani? Je, ugenini tutafanya nini? Hatuhitaji meneja, tunataka nani?
Sema.
Si ndio pira tatu hiyo?
Nisikilize. Hatutaki meneja, tunataka kocha.
Ndio.
Narudia, hatutaki meneja, tunataka kocha. Sisi tunajua kocha kazi yake ni kupanga kikosi. Namba 9 mechi kama hiyo huwezi kuonyesha namba 9 wote benchi. Wanataka tubloku, tumefungwa leo haya. Tunaanza. Ndio kwanza tumefungwa leo tunaanza. Kawaida ya Simba makundi si hatufungwi kwa Mkapa. Hiyo ndio kawaida ya Simba, ndio maana tumesema kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa nini watu tufungwe sisi? Tunafungwa, inaonyesha kabisa timu inacheza chini ya kiwango. Wachezaji wanacheza chini ya kiwango. Kila siku sisi tunasifia. Timu Simba tuna quality ya wachezaji. Simba na kikosi bora, matokeo yake tutaongea nini? Ndugu zetu wameshinda huko kwao.
Lakini mmekosa nafasi za wazi.
Ndio maana nakwambia Mpanzu anakosa nafasi za wazi. Mtoto watu Morris Ibrahim anajitahidi kafinya watoto watu 7. Anatoa pasi ya wazi kabisa, Mpanzu anakosa goli la wazi. Huyu Mpanzu ana nini? Achunguzwe. Iundwe tume, Mpanzu achunguzwe. Sio kitu cha kawaida. Sisi kazi yetu kusifia na kukosoa. Mpanzu kiwango chake tulizishwe na kiwango cha Mpanzu. Anatukosti. Mpanzu tumwambie ukweli, anaikosti Simba. Kama hataki kucheza Simba aondoke. Kama hahitaji Mpanzu kucheza Simba aondoke, anaikosti Simba. Simba inategemea wachezaji wajitoe uwanjani, wanavunja nguvu wenzake. Huyu kocha Pantev na yeye kama yeye sio kocha, tumtafute kocha. Huwezi kutuanzishia namba 9 wote benchi. Iko kitu mimi siwezi kukubali hata siku moja. Kwenye kweli tuongee. Tumeumia mashabiki wa Simba leo, hamna mashabiki wa Simba leo furahi. Tumeumia. Kundi letu sisi tulisema ni jepesi kuliko la Yanga. Leo hii kundi letu ndio limekuwa gumu kuliko wa Yanga ndio kwao jepesi. Tulikubaliana kwamba kundi letu si jepesi. Wenzetu jana wameshinda, sisi tumefungwa. Kundi gani gumu? Lipi jepesi? La kwetu si kundi letu sisi ni gumu kuliko la Yanga na tuna kazi kubwa. Hapa wana Simba tushikamane, hapa wana Simba, hapa hapa viongozi wa Simba hapa hapa. Waangalie kunapovuja azibe. Hapa hapa mapema, hapa hapa. Asubuhi mapema hii. Hapa hapa kunapovuja kufungwa. Tukienda na mpira wetu tuingie kokote. Tukienda na mpira tuingie kokote. Hapa hapa mapema kuzibwe.
Mandala, timu zote zimefungwa za Tanzania kasoro Young Africans. Unazungumzia Yanga, Yanga ametetea nchi.
Mimi siwezi kuiongelea Yanga. Mimi siwezi kuiongelea Yanga.
Lakini ametetea nchi.
Kutetea nchi wapi? Wameloga. Wamemloga refa kule paka wamemloga refa, refa anagonga kwenye vilala goli anasema sio goli. Mimi siwezi kuongelea Yanga. Yanga yenyewe amecheza mpira mbovu. Yanga yenyewe jana ametoa sare. Kilichowasaidia wamejua kudili na marefa basi. Ndio kitu cha Kuwapongeza.
Simba mmeshindwa kudili na marefa.
Mimi sitaki kuongea kama tumeshindwa kudili na marefa. Refa akupe nini? Ufungi goli. Refa afanye kazi gani? Unaweza unasema refa hajakubeba, umefunga goli hata left side, umeona goli left side limeingia. Washambuliaji hapo nje unamlaumu refa nini hapo? Hapo tukubali tu ukweli, timu yetu imecheza chini ya kiwango. Tukubali ukweli basi kwamba wachezaji wajirekebishe kwenye.
Sasa unasema Mpanzu mmwache, mkimwacha sasa ataenda Yanga.
Hatumuachi Mpanzu. Sisi tunachotaka sisi ajitathmini, kama hawezi aondoke. Simba ni timu ya kutaka matokeo, sio timu aende.
Si ndo akiondoka sasa si ataenda Yanga.
Sisi hatuangalii mtu, sisi tunaangalia Borishe. Morris Ibrahim umeona yule. Leo hii kila mwana Simba akubali Morris Ibrahim aanze benchi. Hakuna mwana Simba Morris Ibrahim tumwache aondoke. Hakuna.
Hatutaki mimi.
Yeye nani? Kaondoka Chama. Hatutaki manager, tunataka kocha. Hatutaki manager, tunataka kocha. Hakuna kocha vile sitaki kocha aanze benchi. No.
Lakini sio ulimpokea meneja.
Kunapovuja hapa hapa tuzibe. Asubuhi, hii asubuhi hapa hapa tuzibe. Tukicheka tutakuja kukumbuka. Sisi tupo.
Tatu hazijafanya kazi leo.
Hamna cha tatu hapa baba. Tatu umefungwa. Umefungwa tatu unasemaje? Hizo tatu zinasaidia nini?
Prison break, si mlizifungua tatu hivi?
Sawa, tatu zipo kweli, mifumo ipo. Ushafungwa kuna tatu hapo. Hayo tatu itatokea wapi?
Au tatu network ilikuwa
Imefanya kazi gani? Tatu imefanya nini?
Unaanzaje bila striker?
Sikiliza, sifa ya Simba. Wangu bani sifa ya Simba. Wangu bani sifa ya Simba. Simba tafsiri yake sahihi ni kusema ukweli. Kunapokosea lazima uongee nini utibu. Umeelewa? Ukificha ugonjwa unakuja kuadhibu mwenyewe. Huu ni ukweli kwamba viongozi wa Simba watutafutie kocha ambaye anajua mifumo ya mpira, sio kutaka masteka wote benchi. Wewe tunakuja kudefense hapa kwa Mkapa.
Sio meneja.
Hatutaki meneja, tunataka kocha sisi.
Meneja mumtaki.
Hata cha tatu. Yeah.
Kupata ushindi na unaogopa nini wakati uko nyumbani? Yaani kocha leo mimi nimemvua vyeo vyote ambavyo nilikuwa natarajia kumpa vyeo vya kufika robo finali, lakini kwa hivi kwa kweli tutafika.
Yaani kwamba ushakata tamaa ya kufika robo finali?
Lazima nikate tamaa. Huwezi kupoteza pointi 3 nyumbani kwako, na ni Simba peke yake ambayo imepoteza pointi nyumbani.
Ndio.
Hakuna mwingine zaidi ya Simba.
Kwa pira tatu limefeli.
Yaani nimefeli pakubwa mno kwa kweli, haiwezekani.
Hamna imani nalo tena. Mechi moja tu ndio ya kwanza hii hatua ya makundi, bado kuna mechi 45.
Yaani ukipoteza mechi moja ni kubwa sana kwa nyumbani. Ukipoteza mechi moja ni kubwa sana kwa nyumbani. Hakustahili kupoteza, bora angalau utoe hata suluhu kama walivyotoa wenzetu jana suluhu. Umeona ambao Esperance Tunis wametoa suluhu nyumbani.
Wakina nani? Wakina nani waliotoa? Unasema na Santimani.
Umeona? Kwa sababu haiwezekani nyumbani wewe ufungwe. Yaani umejiandaaje mpaka unafungwa nyumbani? Umejiandaa vipi? Yaani inatuuma sana kwa kweli ase.
Lakini sasa ulikuwa mnatamba sana, mnasema nyinyi ili kundi kwenu jepesi, haya ndo mambo yenu mliozoea. Mapema sana mmeanza kukata tamaa vipi sasa?
Tunakata tamaa kulingana na kocha jinsi mwenendo wanaotupangia mechi ya kwanza. Huwezi kupanga bila striker mechi ya kwanza. Mimi kwanza, cha kwanza ndugu zangu, namkataa kwanza kocha. Cha pili, yani huyu Elie Mpanzu huyu kwa kweli aniache kwanza, ule katumwa.
Mpanzu mlosema Mpanzu kachukua ubingwa kabla hajakabwa.
Haiwezekani Mpanzu unacheza Mpanzu kama vile yani huyu kwanza alikuwa anatakiwa kwenda Yanga, bora tuende Yanga.
Mpanzu leo hamumtaki.
Yaani mimi nasema kutoka moyoni, mimi namsema kabisa Elie Mpanzu sio sahihi kwa Yanga, kwa Simba la aende Yanga alikokuwa anataka kwenda, kwa sababu yule dakika za mwisho alikuwa anataka kwenda Yanga, dakika za mwisho kabisa akambembeleza viongozi wakamng'ang'ania.
Mlimng'ang'ania nyinyi.
Sasa madhara yake ndio haya. We mpira umekosa chance za clear chance ngapi umekosa ambao ilikuwa ni 3-1. Leo hii tunaambulia maumivu, sisi tunaambulia maumivu.
Sasa hapo lawama wapewe nani? Wapewe mwalimu au wapewe wachezaji?
Wachezaji na walimu na mwalimu wake yani wachezaji, baadhi ya wachezaji kwa kweli hajatufanyia fair kama Elie Mpanzu. Kweli tunasema ukweli, na kocha pia vile vile lawama tunampa yeye, kwa sababu kocha huwezi kupanga viungo watupu.
Ndio. Si ndio pira la Pantev wanasema pira la sabu.
Hakuna kitu kama hicho. Mpira huu ni klabu bingwa, sio ligi kuu hii, sio ligi kuu hii, sio ligi kuu.
Kwa hiyo Pantev anatosha sasa.
Hatoshi kwa Simba yetu.
Yaani kwamba ndo bye bye hamumtaki.
Yaani yeye hatoshi kwa mtindo huu, hatutaingia robo finali kwa mtindo huu. Kwa hiyo atuache kwanza.
Hamumtaki.
Yaani mimi kama mimi Sako Simba nasema simuhitaji Soa wala huyo Elie Mpanzu.
Sola tena.
Nani kocha? Kocha, samani kocha na Elie Mpanzu pia vile. Nimevurugwa kweli. Na asanteni sana ndugu zangu.
Soa kaingia dakika 86 huko, pole bwana.